Naam, mashirika mawili yasiyo ya kiserikali ya wakfu wa Great Plains na Bridging the Gap Africa yamejenga madaraja ili kufanikisha uvukaji wa mito katika eneo la Maasai Mara.
Katika miaka ya awali, mvua katika eneo la Maasai Mara husababisha mito kufurika, hali ambayo hutatiza usafiri wa jamii kutoka shuleni, vituo vya afya na masoko.
Madaraja hayo huwawezesha wanafunzi kuendelea na masomo yao huku familia zikiweza kufika salama kwenye vituo vya kimatibabu.
So this bridge that we are commissioning today will be able to aid the community to cross back and forth, to access basic facilities, access the market, and also get the children to the school and make sure that no child misses school.
Siku mingi, hata wiki 2, wakati wote ambao wa mvua inaendelea, watoto wataweza kaa kwa hiyo muda wote kutokuwa shuleni kwa sababu ya mafuriko. Kwa hivyo sisi kama shule tumefaidika sana, na kama watoto tumefaidika sana, kwa sababu mimi nikiwa mojawapo ya community hii nimeona watoto wanafaidika sana.
Sema asante, maana hii daraja imetuletea faida sana. Tumeteseka kwa muda, lakini tunaona leo Mungu amejibu maombi yetu juu tuliteseka kwa muda sana.